Wapendwa wazazi wa bibi wa bwana harusi, wazazi wa bibi harusi, wapendwa washirika wa mahali hapa, wapendwa wageni waalikwa, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Charles Ruoga, ni mchungaji mmojawapo ninayemtumikia Mungu kupitia makanisa ya TAG. Kituo changu cha huduma au cha kazi kiko eneo moja linaitwa Kongowe. Ukitoka upande wa kusini unapoingia Dar es Salaam ndo unaanza na hilo eneo linaitwa Kongowe. Kwa hiyo niko maeneo hayo tangu mwaka 89. Ninaendelea kumtumikia Mungu mpaka leo. Niko maeneo hayo hayo. Kama ambavyo Baba Askofu alikuwa anahubiri hapa kwamba vijana ndio ambao tunawapa majukumu ya kuendelea na utumishi wa kazi ya Mungu. Ni kweli kabisa. Hata na sisi tulikuwa vijana. Tulikuwa vijana, na unaweza kufikiri kwamba mwaka 89 nilikuwa na hali gani? Mpaka unavyoniona leo niko hivi. Unaweza kufikiri kwamba tulikuwa hivi tulivyo. Hapana, sikuwa hivyo. Nilikuwa kijana. Kwa hiyo vijana mlioko hapa mkiongozwa kwa sasa hivi, mnaongozwa sasa na Tobias pamoja na Catherine, kwamba kama ambavyo wao walivyo vijana na sisi wengine tulio vijana, maana yake sisi ambao tayari tulishakuwa vijana wa zamani tunajisikia vizuri kuona vijana mliopo leo, na hata kwa ajili ya vijana wetu Tobias na Catherine wakiwa mbele za Mungu na wakioana kwa utaratibu huu, ni jambo jema la kumpa Mungu sifa na utukufu. Samahani mwangalizi, naomba nifanye mabadiliko kidogo kidogo tu. Niwaombe maharusi msogee kidogo, alafu mje msogee kidogo hapa, alafu wale wasimamizi wenu wawe pembeni yenu. Yaani wawe pembeni yenu, wasiwe nyuma, kwa sababu wanahitaji kuangalia na kuwaguide, kuwalinda vizuri. Sasa naomba msimame, alafu viti hivi visogee kidogo hapa. Sogea hivi kidogo. Kwa hivi, kwa hivi. Yes. Alafu kiti kingine, yes. Naam. Sogeza kidogo. Jamani, tunatumia tulicho nacho wenu, na wanaohusika kuhakikisha usalama wao ni ninyi. Hapa anahakikisha usalama wa bibi harusi, hapa anahakikisha usalama wa bwana harusi. Naam, asante sana. Kama ambavyo baba mwangalizi amesema, mimi niseme tu nimepata neema. Unajua kuna neema nyingine ni Mungu tu anaruhusu, sio kwa ratiba ya kawaida. Mwaka 2001 tarehe 11 mwezi wa 3 nilifungisha ndoa ya Florence na Lucy. Sasa huyo Florence ndio baba wa Tobias. Na bahati nzuri yuko hapa. Naomba usimame tena kwa mara nyingine. Huyu hapa. Binafsi ninapowaona ninakumbuka mbali. Mwangalizi, mimi nakumbuka mbali. Siku ile au wakati ule nilipokuja kwa ajili ya kufungisha ndoa yao, ndio ilikuwa mara yangu ya pili kuja Mafia. Mara ya kwanza nilikuja kwa ajili ya ubatizo. Ndio kwa mara ya kwanza kabisa. Na nilipokuja Mlikuwa mnakaa pale. Nyumba ilikuwa hapa. Hiyo Makuti unaisema wewe, nyumba ilikuwa hapa. Na mimi nilifikia hapo. Tulikuwepo hapo. Sasa ninapo yatazama mazingira ya leo, mimi binafsi, inawezekana wewe ambaye umekuja Mafia sasa unaweza ukasema Mafia bado ndo na maendeleo bado, lakini mimi ninasema kuna maendeleo sana. Kwa nini? Kwa sababu naifahamu hali ilivyokuwepo wakati ule, mazingira yaliyokuwepo wakati ule. Hata hapa hapakuwa hivi unavyopaona palivyo. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimekuja kwa ajili ya tukio hili, lakini pia kwangu mimi ni swala la kumshukuru Mungu kwamba amenipa neema kwa mara nyingine tena kuja sasa. Sio tu kwamba nimekuja, sio kwamba nimekuja kwa ajili ya kufungisha ndoa, lakini nimekuja kufungisha ndoa ya mtoto wa mtu ambaye nilifungisha ndoa wakati huo. Sasa mimi nashangaa, baba mwangalizi alipokuwa amenijulisha, mimi ni sita kidogo. Ya nani? Ya Tobi. Tobi huyu mjukuu wetu. Mimi tena. No. Na kwa sababu mimi na yeye tunatumika pamoja, nikasema hewala. Tasema nitakuja. Kwa hiyo nimekuja. Tobi, unaona mimi nimepata neema. Kwa hiyo unaweza hata ukaniita mimi ni babu yako. Kwa sababu mimi ndio rafiki wa babu yako. Na babu yako uzuri wake, sisi umri wetu mimi na babu yako tuko sawa. Tuko sawa. Amenipita nafikiri mwaka mmoja. Kwa hiyo ni umri wetu mmoja tu. Sasa nilipata neema hiyo ya kufungisha ndoa ya baba yako. Leo ninasimama mbele za Mungu na mbele zenu kufungisha ndoa yenu. Hii ni neema ya ajabu ambayo Mungu amenipa. Basi tuachane na hayo sasa, tushughulike na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hivi wewe unaonaje? Unaona jambo la kawaida? Hapana. Sio jambo la kawaida. Ni neema. Ni miaka 23 iliyopita ndio nilifungisha ndoa ya baba yako. Leo baada ya miaka 23 nafungisha ndoa ya mtoto. Sio jambo la kawaida. Sasa sijajua kama miaka 23 mingine nitakuwa wapi? Nitakuwepo duniani ama itakuwaje? Ama nitakuwepo mpaka nifungishe ndoa ya kiubinadamu inakataa. Kiubinadamu inakataa kwa sababu hata kama nikipata neema ya kuishi miaka 23 mingine nitakuwa nimeshastaafu huduma. Sitakuwepo. Kwa hiyo kwangu mimi ni neema ambayo nimeipata. Kwa hiyo sichukulii tu kirahisi, bali nachukulia kama ni jambo maalum. Kwa hiyo nalipokea katika umaalumu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa ajili ya kazi ya Mungu inayoendelea hapa Mafia. Mniwie radhi, najua nyinyi mnataka kusikiliza masuala ya ndoa. Sawa, na hayo yamo na ninaendelea. Lakini nichukue nafasi hii baba mwangalizi kukupongeza, kuwapongeza kwa ajili ya kazi ya Mungu inayoendelea Mafia. Ninapotazama mazingira yanavyoendelea na hali inavyoendelea, naona kuna mabadiliko. Kwa mara ya mwisho nilipokuja mwaka juzi, sijajua hii lami imewekwa lini, kwa sababu haikuwepo. Nimekuja kuna lami, nimekuta kuna lami, nikasema alhamdulillah, mambo yanaendelea mbele. Mitaa hiyo haikuwekwa changalawe. Nimekuta kuna angalau mitaa ya barabara za mitaani zimewekwa changalawe. Haya yote ni maendeleo, ni hatua. Hiki kisiwa hakikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu, lakini nawapongeza nikiamini ya kwamba kanisa ni chachu iliyosaidia maendeleo haya. Kwa hiyo nawapongeza sana. Hongereni sana kwa kazi ya Mungu. Hongereni sana kwa ajili yote ambayo inaendelea. Wananchi wote wa Mafia Ambao wewe unaishi Mafia, hongereni sana kwa ajili ya kazi inayoendelea katika kisiwa cha Mafia. Jipigeni makofi mengi. Baada ya kusema hayo sasa, naomba nishirikiane na wewe maneno ya Mungu. Maneno haya ya Mungu ambayo nitakuwa nazungumza hapa, nitakuwa nazungumza kwa ajili ya vijana wetu Tobias na Catherine, lakini hawa ni sehemu tu, bali pia ni neno ambalo linatuhusu sisi sote tulioko kwenye ndoa na tunaotarajia kuingia kwenye ndoa. Najua tunapozungumzia masuala ya ndoa, unaweza ukasema yanahusu wanandoa, lakini na wewe kama unatarajia kuwepo kwenye ndoa, ni muhimu kujifunza, kwani huko ninakotarajia kwenda kukoje, ama natakiwa niweje au nijiandaje? Lazima ujiandae. Moja ya namna nzuri ya kujiandaa, hasa nyie vijana, ni kujitunza katika maisha yenu. Kujitunza hivi mlivyompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Jitunze, usubiri wakati sahihi ambao utaoa ama kuolewa kwa kufuata taratibu sahihi na sio tu mitaani tu ovyo ovyo. Hello? Kwa sababu siku za leo watu wanasema, unajua ujana maji ya moto. Kwa kweli ujana we, kazi we, maji ya moto. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia nini? Kwamba haiwezekani kujitunza, sio? Mimi nakukatalia, sio kweli. Sababu na mimi niliokoka nikiwa kijana sijaoa na nikaokoka, na nimeokoka kwenye umri ambao ndio wa ujana katikati. Nimeokoka nikiwa na miaka 22. Nimeokoka nikiwa na miaka 22. Sasa ndio kwenye katikati ya ujana huo. Hey, kama unasema kuna maji ya moto, basi maji ya moto kweli kweli. Lakini hakuna cha maji ya moto. Kama kuna moto tunatia maji baridi, tunazima. Na namna ya kuzima, kuna Roho wa Mungu, kuna maombi tumeambiwa asubuhi hapa, hayo yote yanaweka sawa. Ukiwa vizuri, hakuna chochote kinachoshindikana. Ni pamoja na kujitunza mpaka wakati sahihi. Na hili ndilo ambalo limewawezesha hawa kujitunza na hata kutualika. Vinginevyo tusingelikuwa na hii. Tungelisikia tu tayari. Binti yako na Catherine, nasikia sio anaishi na kijana mmoja. Kijana gani? Sio anasikia anaitwa Tobias vile. Haipaswi kuwa hivyo. Halo. Haya, asante. Mimi ni mtu mzima, kwa hiyo kuna mengine naweza nikazungumza kama mausia. Na hapo ni mausia ambayo sio kwamba nazungumza tu, bali pia mimi mwenyewe nimepitia, zaidi ya kupitia na shughulika na maisha ya ndoa. Mimi nimefungisha ndoa nyingi, ni miongoni mwa watu ambao wamefungisha ndoa nyingi, lakini sio tu kufungisha, ninashughulika na matatizo mengi ya ndoa, ninashughulika na vitu vingi vinavyohusiana na ndoa. Kwa hiyo ninaweza kuzungumzia sio tu kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, lakini hata maisha ya kawaida nafahamu. Na mtu anayefahamu kwa namna hiyo, mengine anaweza kutoa kama mausia, yani maelekezo yanayotokana na hali halisi. Kwa hiyo hebu tutege masikio sisi sote, sio tu kwa ajili ya hawa. Kwanza hawa hapa walipo wana maluweluwe, nusu wapo nusu hawapo. Huo ndio ukweli. Yaani wewe unaweza kusema 10, matano yanawaingia, matano yanawapita. Kwa nini? Kwa sababu wanawaza, yani hapa yuko hapa lakini anawaza hivi ndio naanza, ndio nakwenda kuanza. Kwa hiyo jingine linampita, jingine nalisikia. Sasa bahati nzuri walikwisha kusaidiwa sehemu kubwa kupata maelekezo hata kabla ya leo. Kwa hiyo wakati ule yaliwakolea vizuri. Kama ni 190 nadhani watakuwa wameyapata. Lakini kwa leo 100 wanaweza kupata 50 kama sio 40. Sasa sisi wa mwaka 47 tuliooa na kisha kuolewa, sisi ndio hayo ya kwetu, ndio yanatukolea vizuri.
Kwa sababu tayari tumetulia na tunajua, na nikisema jambo unalielewa kikweli kweli, kwa sababu ndio hali halisi. Sasa sisi sote tujiandae. Na vijana wangu, wanangu, ninyi mnaoendelea na masomo, tafadhali stick na masomo, kaa kwenye masomo, shughulika na masomo, usubiri wakati sahihi wa kuoa au kuolewa. Usijiingize na usiingize habari mbili. Hapana. Endelea na masomo, kaa kwenye masomo tena, yani zama huko. Huu wakati ukifika wa kuoa au kuolewa, sawa. Hapo sasa utaruhusu hayo yaendelee. Asante. Naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura ya 19. Tutasoma maandiko kutoka katika sura ya 19 mstari